Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Ni Byiringiro, hapana Byiringiro, B Y I.
Kwamba
Unasema hapana B Y Byiringiro.
Vyiringiro, Vyiringiro,
Hapana kusema bi.
Vyiringiro, mimi nasema mlugha yangu, wewe unasema Mkinyarwanda, mimi nasema Mkifuliru.
Nasema Mkinyamulenge na Kiswahili alikuwa sababu na Kiswahili kinakushinda.
Hakuna Kinyamulenge, hakuna Kinyamulenge huko Mnyarwanda papa, hakuna Kinyamulenge.
Kiswahili kitu kinakushinda Kinyamulenge avec la fierté, avec tout le fier que je dois, c'est pour parce que je suis Munyamulenge.
Ah. Bon, je pense c'est moi qui ai la parole.
Okay.
Mimi nakupatia heshima yako kama gisi ulisema uko mfano wa Mungu, bien sûr, mais hautakuwa mfano wa Mungu kuya kuua Wakongomani na kuangamiza Wakongomani na kuambia Wakongomani kama ni viduru ni vijinga. Hapana, pale ndio siwezi kukubalia. Na nisubiri wana journalist, naweza kuambia kama ifo kujua kama Mkongomani ana haki ya kupigania nchi yake, ana haki ya kupenda nchi yake, na ana haki kuambia kama wewe uko refugee, sababu wakati tulisoma na wewe Byiringiro Robert tulikuwa tunakuita Congolais d'origine rwandaise, na uko na ile carte na uko na ile document kubirite yako.
Rwanda hapana. Masunzu ni Mkongomani.
Ulikuwa ku meeting yake wewe wakati alianza vita
Le General Masunzu, uilete ile video. Wakati alianza vita mimi nilikuwa pamoja naye, umuulize nitakupatia na namba zake.
wapi? Ulikuwa soda, leta photo, photo témoin, leta photo témoin.
Mimi nilikuwa soda mvita ya songa mbele.
Ulikuwa na Masunzu.
Unasikia? Niko nakwambia vile. Umuite iko hayakufa. Mtu anaweza danganyia mtu alishakufa. Umuite angali hai. Wakati ya kupiganisha RCD na mwenye aliongoza RCD ni Wamba dia Wamba, Artiria Zaidi Ngoma.
Wewe ndio wewe usiliua mdogo wake Masunzu kule, chef de poste wa Minembwe.
Niko nakwambia ile vyote ulisikie kwanza wewe.
Wewe ulimuua wewe.
Unamjua kwanza. Unajua kama ule tunazaliwa na yetu bomoya.
Wapi si wewe ulimuua? Ah, ndio maana ulikimbia Minembwe.
Unajua kama tunazaliwa na yetu bomoya. Sikia huyu.
Eh.
Mimi niko natembea Kongo yote kwa sababu niko najisikia uhuru.
Eh.
Mimi sifikake Rwanda sawa vile unafikaka Rwanda.
Nani? Mimi siafika Rwanda.
Wewe ulienda na pauvre honorable Mbabaro. Unaona sijui mie wewe Samadari mwami wa siafu.
Mie wa Samadari. Hakuna siku.
Nakwambia vile.
Rwanda siwezi kanyaga.
Hata nikwambia ulifika na marenyo zenyewe uliparticiper zote nitatemwanyia.
Na leta photo.
Neno lako la mwisho.
Siwezi enda kule.
Neno langu la mwisho.
Na bongo konayo.
Ni Kibenge TV.
Ooh, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi. Yeah.
D'avenir. Parce que à l'histoire de la guerre, moi je compte Azarias Ruberwa comme un criminel, comme un génocide. À cela que moi, monsieur Byiringiro Robert iko hapa kuprésenter ile macivilité ya Banyarwanda benye baliua Bakongomani usiku na mchana na ma fosses communes ziko kwenye baliua watu na iko natembea sababu Mungu wa Bakongomani haiko Mungu aliweka ndani roho ya Bakongomani kuwa na upendo. Kama leo huyu Byiringiro Robert haiko hapa, kama haiko nasemea hapa kwa mabaya yenye walifanyisha watu hapa Kakungwe na Katogota na Makobola, kama haiko nasemea hapa, ils ont beaucoup tué les Congolais. Kwanza niko nasikia na hasira yangu, unanielewa? Acha bwana journaliste alisema mimi nikanyamaza. Alisema juu ya M23, akasema M23 ni batu ya Nord Kivu. Au moment que kuko batu walitoka hapa, président wa jeunesse yabo ya Banyarwanda bashikama hapa Uvira, balitoka hapa isi banakimbia banaenda mkambi ya Kampala. Leo bako mu M23. Na aliniita Senghor, je cite le nom, akaniambia ukutano unakimbia, na akanitumia mafoto iko muteni. Alikuwa président wa jeunesse ya Banyarwanda bashikama hapa, iko mu M23. Unanielewa? Hii ni siasa. Mambo ambayo yenye nazungumza hapa, Byiringiro Robert anaijua. Byiringiro anajua kama M23 ni kope. Sababu niko nakwambia balianza mu RCD. Wakati RCD ilijiintégrer mu gouvernement, ni Banyarwanda ba Rwanda bakajiintégrer mu gouvernement. Bakatoka pale bakaingia mu CNDP. CNDP tena bakaua watu. Yabo damu ya Bakongomani njo inapata Kabila kuba négocier na bakaingia mu gouvernement CNDP. Na wakati balitoka mu CNDP bakafanya FRF. FRF tena ikaingia mu gouvernement. Unanielewa? Yote hiyo iko nenda naua Bakongomani. Na ndio maana tunafikisha 12 millions de personnes congolais benye balikufa musiasa ya hawa Wanyarwanda. Unaona? Hatukatali kuishi na Banyarwanda. Ça je dis bien. Tunawaambia baache manigance politique ya kuua Bakongomani. Na ndio bana journaliste. Baache ile manigance politique ya kuua Bakongomani. Tuko tayari kuishi nao na kusameheana na kuishi kama wandugu. Mais wasijiintégrer mjina ya Mulenge. Batoke mjina ya Mulenge, baitwe Batusi, je m'en fous. Baitwe Bashikama, je m'en fous. Lakini Mulenge hapana. Unanielewa? Hii M23 huyu Byiringiro Robert anaijua mzuri. Hii Gumino Twirwaneho yenye yeye ni porte-parole ambayo iliua watu Bijombo, iliua watu Bilalombili, iliua watu Mikenge, unasikia? Na nafasi zingine huko yulu. Yeye porte-parole. Niko na sauti yake, bamama banakufa, anasema baliua na batoto baliua bamwizi ya mangombe. Est-ce que bamama ni bamwizi ya mangombe? Batoto ni bamwizi ya mangombe? Unanielewa? Hapa kwenye iko na damu ya Bakongomani juu yake. Huyu Byiringiro Robert. Unanielewa? Anatembea mu Uvira kwa sababu sisi Wakongomani Wafuliru tuko watu wa msamaha, tunamjua na tunamuelewa mzuri. Anasema eti mimi Samadar niko allié wa Red Tabara. Je refuse avec beaucoup d'énergie. Mie hiyo Red Tabara siijui na siyaionaka. Ule Red Tabara ni Mtusi Munyarwanda kama yeye. Na wakati Red Tabara alikuya, yeye ndio alienda kuwakamata. Balifikia mu mikono ya Byiringiro Robert na mu mikono ya huyu wa Gumino, nani? Huyu colonel nikumbushe naye.
Nakumbusha na unabayua na kuna sema mzaliwa
Nyamusaraba. Nyamusaraba njo alienda kuleta Red Tabara mu mikono ya huyu Munyarwanda kama Munyarwanda mwingine.
Msemaji wa
Njo alienda kubaleta. Bakafikia kwabo, baliopérer nabo. Hii Red Tabara ikaona nguvu ya uzalendo, nguvu ya Wafuliru, Babembe, Barega na Banyindu, wakasema no, sisi ni wa siasa yetu ni ya Rwanda, ni ya Burundi. Sasa hapa tukijiunga na hawa bana hataenda fasi. Bakaambia Nyamusaraba tulipe, ulituambia utatulipa. Wakati balishindwa bakagombana benyewe kwa benyewe. Hapa Banyarwanda benyewe, Red Tabara ikagombana na Gumino na Nyamusaraba. Wakati balishindwa Bakabaiba mangombe, bakabaiba mambuzi, bakabaiba makondolo, bakabaiba na masiraha. Njo wakaenda kujiinstaller. Ils sont nombreux. Bale ba Red Tabara balivuka ni baasi ya Burundi. Mie Samadar Mwami Wembasi siyabaonaka na sibajui na siwezi collaborer na Red Tabara parce que moi je ne suis pas rwandais. Moi je suis congolais de père et de mère. Je suis congolais natif. Siwezi kwenda kucollaborer na Munyarwanda parce que namjua na ninajua siasa ya Munyarwanda vizuri. Munyarwanda ni mtu ambaye anaweza kupatia hata bibi yake.
Mzee Samadari, ungeongea kwa ufupi kwa sababu kuna swali la mtazamaji wetu hapa ambaye ana swali.
Pardon, je suis en train de terminer, mon frère. Nataka maliza hapa. Unasikia? Ule Red Tabara ni Munyarwanda kama yeye Byiringiro Robert. Mie nahakikisha siwezi kuwa adui wa nchi jirani kama Burundi. Burundi c'est un Bantu comme moi. Je ne peux pas être ennemi wa voisin yangu Burundi. Unanisikia? Ile Red Tabara Byiringiro Robert anaijua. Parce que yeye ndio alienda kuileta kuitoa Rwanda mu mikono, akaikabidhi mu mikono ya Nyamusaraba. Bako pale sababu balishindwa. Yeye Red Tabara ni adui wa Burundi, iko na mission ya kupiganisha Burundi. Siwezi kuwa adui. Burundi akinipatia silaha kwenda kupiganisha Red Tabara, nitaungana na yeye. Nikisha tumwambie huyu naye tuingie twende kupiganisha Red Tabara. Hawezi kuenda sababu ni bandugu yake. Dossier ya Moïse Nyarugabo ni chose grave, chose étonnante. Kuona un député national comme Moïse Nyarugabo, d'abord il n'a pas été élu. Il a été coopté parce que ilikuwa ni manani, ni ma élection ya matrique, ya ma nomination. Moïse Nyarugabo, aucune personne d'Uvira mwenye aliweza kuélire Moïse Nyarugabo. Et je dis, je pense Moïse Nyarugabo, il est au courant de ce que je suis en train de parler ici. Moïse Nyarugabo hakuchaguliwa Uvira. Il a été nommé par haiko mchaguliwa, mon frère.
Lakini ni mchaguliwa wa Uvira.
Le gouvernement ya Kabila ilifanya uchaguzi ya bwizi na ikanommer Moïse Nyarugabo comme député. Benye balipitaka hawakuwa proclamé. Unanielewa? Na ile iko mkichwa mkila mkongomani. Moïse Nyarugabo kuchaguliwa Uvira. Na kama alichaguliwa Uvira, madéclaration yote yenye anafanyaka, anafanyaka sur base ya Uvira, anafanyaka sur base ya kabila yake ya Banyarwanda. Bashikama. Ndio yenye anafanyaka. Huyu Moïse Nyarugabo kutetea wakati M23 iliattaquer gouvernement FARDC, wanajeshi wa Kongo, hakudéclarer, hakusema aseme juu ya nini M23 Banyarwanda bako banaattaquer gouvernement. Aseme que gouvernement, chef d'état-major, prenez le bon processus pour attaquer les malfaiteurs, les envahisseurs de M23. Il n'a pas dit ça. Il a été mou, calme, c'est parce qu'il connaît que c'est leur politique. Ni siasa yao ya Kinyarwanda kujiintégrer comme zamani. Mu RCD nimewambia, FRF, CNDP, gisi baliweza kujiintégrer. Na ndio ili leo ni M23. Ile maaccords yenye bako nasema, yenye Byiringiro Robert anasema ngo baende ikala kumeza. Baikala kumeza ya banani? M23 ni Banyarwanda. Balitoka Rwanda. Banasaidiwa na Rwanda. Banasaidiwa na bandugu yake ya Rwanda kupiganisha Congo. C'est un groupe terroriste. Baende kuikala kumeza, baikala na nani? Ile maaccords, est-ce que gouvernement ya Tshisekedi naijua? Haijui ile maaccords. Unanielewa bwana? Baende kulamusha ule Laurent Désiré Kabila mwenye balifanyaka naye maaccords, au balete Kabila baende kufanya naye maaccords, njo batekeleze maaccords yao. Lakini hii gouvernement, mtu akikufa na vingine vinakufa. Mtu akitoka na vingine vyote vinakufa. M23 ni maaccords ya eleme le 23. Si ya ibile hatubijui, na ndio maana huyu Moïse Nyarugabo haiko député. Si j'étais un président de la République, ule mtu ningemvuta. Sababu kwa nini anaweza kutetea M23 na wakati anajua kama M23 iliua watu wa Kongomani kimbari, anaua wamama na kuchomeka wamama kisu kwa sehemu ya siri, anakata wamama maziba, anaégorger watu, anafanya génocide.
Mzee Samadari, kuna swali.
Je peux dire mon frère, kwa hii swali ya Moïse Nyarugabo, Moïse Nyarugabo, il n'est pas député congolais. C'est parce que par ruse, il est député rwandais qui défend la politique, manigance politique ya Rwanda.
Ni wewe ndio unaongea vile. Kuna swali
Sio mimi, wewe uliniswali.
la mtazamaji wetu ambaye anauliza hivi.
Ndio.
Hivi ni katika miaka 5 hii ambayo inakuja ndio wewe umetambua kwamba Mlenge inaexiste? Na pia kwa nini wewe ni pasta wa ubaguzi?
Oh, usichange kwa question. Question ni mbili.
Ndio.
Usifanye kuwa moya. Ameuliza huyo ameuliza eske mwa hii miaka 5 najua ni Mnyarwanda. Ungemsema jina. Njoo nimujibu vizuri. Parce que najua huyo ni Mnyarwanda. Mimi ambassadeur de la paix Samadar, kama humjui jina nishajua kesho itoka kwa Mnyarwanda. Mkongomani hawezi kuuliza vile. Unanielewa? Huyu kama mimi nimesema sikujua leo kama Mulenge mu miaka 5 iko. Vita ya Mfuliru na Mnyarwanda vilianza tangu Mnyarwanda alianza kufikiria kujiita Mnyamulenge. Unanielewa? Na hiyo vita vya Mfuliru na Mnyarwanda na ndio vilibega mwami wangu Ndare. Njo biliua Ndare. Aba Wanyarwanda njo waliua Ndare. Balimpatia sumu. Mchana kweupe baliuza watu. Unaona? Mtu kama iko na njaa ya mkichwa hawezi kustahimili. Mwenye iko na njaa ya mkichwa haiko mzalendo. Mimi Samadar hawezi kunipatia rushwa hata siku moja. Mimi Wanyarwanda wananiita kila siku. Wanaambia nibapatie ba maimai, nibapatie ba bishambuke, tufanye siasa ya kupindua gouvernement. Niwaambia jamais, jamais trahi mon pays. Je suis congolais natif du pays. Muliua watu ambao wanajeshi ambao tumewapatia vijana wetu. Si muliwaua? Unanielewa? Miaka 5 inayokuja yeye njo anajua, lakini mimi najua kama Mulenge haiko discussion. Mulenge ni mlima wa Mfuliru, vipande vishuke hadi Yesu atakapokuja atakutana Mulenge ni mlima wa Mfuliru, sio kabila. Kama gisi Byiringiro Robert anajiita kama yeye ni Mnyamulenge, mimi namjua kama ni Mnyarwanda mshikama wa Kongo na ni mgeni mvamizi wa nchi ya Kongo.
Wanasema pia kwamba wewe ni pastor wa ubaguzi.
Hiyo ni question anasema hapa kwenye tuko kwenye masuala na kwenye malengo ya kutetea nchi, sio wa masuala ya upasteri. Wakati niko kwenye jukwaa na hubiri juu ya neno la Mungu na hatarisha watu na hukumu inayokuja. Na katika mambo haya ya kutetea nchi naonyesha watu kujua ukweli, kujua haki yao. Na katika neno la Mungu hatukuitwa kuwa wajinga wala wapumbavu ili tusahau haki yetu, tusiitetee. Waliokuwa mapastori ndio walikuwa washujaa wa kupigania nchi, kama vile Nehemia alipigania nchi, alipigania milima. Joshua alikuwa mzee, alipigania milima, akasema hapa ni mahali pangu. Risi na Ukraine wanapigania nini? Espace vide. Unanielewa? Wafilisti na Waisraeli walipigania milima. Sasa mimi kama Samadari Mwami Wembasi, kwa nini nikae kimya wakati haki yangu inaibwa? Vile vile ninavyotetea haki ya Mungu, kuambia watu watoke kwenye zambi na ndio wamfuate Mungu wakimbia hukumu. Na hivyo hivyo napaswa kuambia huyu Mnyarwanda kama ni Mnyarwanda hana haki kwenye nchi ya Kongo ili aweze kuokoka.
Asante sana.
Mimi sio mbaguzi. Unanielewa? Mimi sio mbaguzi. Namwambia Mnyarwanda apate kujua ya kwamba yeye sio Mkongomani, ni Mnyarwanda wa Rwanda, akae kwenye nchi ya Kongo kama mgeni huru na atakae kama mgeni.
Tunarejea kwa Robert.
Na hakuna mwenye atamgusa kama walivyoishi. Tuliishi nabo bwana journaliste, pardon. Tuliishi nabo hawa Wanyarwanda. Unanielewa? Tuliwafanya marafiki wa karibu. Unanisikia? Tuliwaoea hawa. Tuliwapatia hata ng'ombe zetu watuchungie. Hawa Wanyarwanda hawa. Mais leo wanajigeuza kama ni Wakongomani kwa siasa ya wafanya biashara kisiasa ili kutuua sisi.
Tumesha kusikia tu, turejee kwa Bwana Robert. Bwana Robert, tukisema tu tuendelee kubishana.
Sasa nataka kuleta kuzingua zingua kudanganya watu hapa. Hapa tu kwenye jukwaa aseme uhaki kama haiko Mnyarwanda.
Samani, samani, Tukisema tuendelee kubishana tunaweza hata tukalala hapa mpaka kesho. Lakini ningependa kuuliza huko Kivu ya Kaskazini kuna vita ambayo inaendelea ya M23. Tukiangalia milimani huko Haut Plateau kuna vita vya nasa vya ukabila eti Wanyamulenge, Wanyarwanda, Wanyamulenge na eti sijui sisi ni hivi na hivi, vita vya ukabila vinazidi huku. Wewe kama kwa niaba ya Mnyamulenge unaweza ukaongea nini kwa usalama mdogo ambao unazidi kuvuruga nchi este ya nchi ya Kongo? Wewe kama Mnyamulenge unaweza ukatoa ushauri gani kwa wafanya siasa ima kwa serikali ya Kongo, nini ambacho wewe unaweza ukapenda wafanye ili kumaliza utata?
Asante sana bwana mpasha habari au bwana journaliste, niseme hivyo. Kufuatana na swali lako ndalijibu Ndaweza kujibu kifupi sana, sitakuwa mrefu kama vile Samadar.
Nilikuwa mrefu kama na wewe ulikuwa mrefu bwana.
Mwami Wembasi. Mwami Wembasi nimesema ni lugha ya Kifuliru, kwa Kiswahili ni siafu. Narudilia ile. Kwa
Ni Kibenge TV. Ooh, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi. Yeah. Hakuna mimi bila wewe, hakuna yule bila mie, hakuna Mfulero na Murega, hakuna Mubembe Mnyamulenge, sote ni wamoja, wote Wakongomani, sote ni wamoja. Kwa nini kuuana? Hakuna mimi bila wewe, hakuna Mnyamulenge na Murega, hakuna Mubembe Mnyamulenge, wote Wakongomani. Yeah. Tuijenge Kongo, jenge Kongo. Ooh, yeah. Tuwe na umoja, umoja, tushikamane kwa pamoja. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi. Yeah. Tazama ilivyo vema na kupendeza watu wakiishi kwa pamoja, kwa umoja. Ndugu yangu Mkongomani ambaye uko porini, Mfulero, Munyamulenge, Mubembe, Murega, tuweke silaha chini, tuijenge nchi yetu Kongo, kwani nchi haijengwi kwa vita. Tujenge nchi yetu pamoja na Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Sababu siafu, Mwami wa siafu.
Mwami wa siafu.
Nasema mwami wa siafu.
Kwa Kifuliru mwami Wembasi.
Ile sasa siafu ndio niko nasema ni kitu kinaikalaka hakina nguvu wakati wa jua.
Leo sasa niko na nguvu.
Lakini sasa na maneno ika nasema mimi naona kama sio nguvu kwa sababu ni mwami wa wale wasio na nguvu katika chini ya jua hii ambayo tuko ndani ya jua.
Wakongomani mnamsikia?
Na répondre
wanakamata kama sisi Wakongomani hatuna nguvu kama vivi.
Nasema Samadar.
Hapana. Hiyo maneno anayasema. Walikuwa wanasema aseme wao ni wanajeshi, sisi ni wapumbavu. Hawa hawa Wanyarwanda.
Narudilia kusema Samadar, hapana kusema Wafuliru, hapana kusema Wabembe, hapana kusema Wazoba, hapana kusema Wanyindu.
Tunaongea ili wanani watusikie.
Nasema juu ya Wakongomani wote
wasikie, wasikie kama wanani?
Kama Wakongomani halisi. Kama mimi Mkongomani halisi.
Munyarwanda halisi.
Sitatoa damu kusudi ni
Munyarwanda halisi.
Mwache.
Narudilia hivi. Munyamulenge mwenye haombi uraia.
Munyarwanda mwenye haombi uraia.
Na sitaomba uraia.
Utauomba?
Na sitauomba ndani ya sheria ya Kongo. Na wakati nitaiomba uraia wangu, nasema mbele chini ya jua na mbele ya Wakongomani na mbele ya umati wa Umoja wa Mataifa, na wakati mtaona Robert na mfuata akiomba uraia, msimpe uraia. Nairudilia, wakati mnaona Robert anapiga magoti au anaenda mbele ya sheria na vyombo vya sheria, nasema munipatie uraia wa Wakongomani, wa kuwa Mkongomani kwa sababu mimi niko mgeni. Narudilia nikisema wasinipe uraia.
Bwana Robert, kuhusiana na swala hilo umeshaongea.
Nataka kurudilia, nataka kwenda kwa swali ambalo katika vita vinaendelea au kuyumbisha usalama.
kujua katika vita ambayo Unaweza
mimi kama patriote congolais du sang. Narudilia, mimi kama mimi siwezi kujiita mzalendo kwa sababu wazalendo wamekula watu.
Wazalendo wamekula watu, wanajiita ni wazalendo, wamekula watu. Mimi siwezi kula nyama ya mtu kwa sababu mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Nikikula mtu nakula Mungu ambaye nimemuumba, ameniumba, niko chini ya sheria.
Mliowaua ni wengi.
Yes, Samadari na wafuasi wake wachache, sio wakongomani wote, ni kikundi kichache sana ambacho kimekula watu. Anasema nimetembea hapa Uvira ni kwa sababu wakongomani wana Mungu wao ambaye ni wa kusamehe. Mimi sitembei kwa Uvira kwa sababu sikusaliti mtu na sitasaliti mtu. Kusema juu ya Moise Nyarugabo ambaye ameiba, aseme ameiba sauti kura. Akasema tena juu ya mtu aliyeshindwa anaikaraka na domo, anaikaraka na sheria. Mtu akishindwa hapataki sheria, anaenda kwa uamuzi ambao ameamua, akasema kwamba mnipatie uruhusa niende kwa uamuzi mwingine. Tuna sheria ambayo tunaitii, tuko chini ya bendera ya nchi. Tukienda kwa vita ya M23, President wa M23 Bertrand Bisimwa, nawaza kama haiko Mnyamulenge, ni mzaliwa wa Bukavu, ni wa Sud Kivu, ni Mushi. Sijui kama Washi hawiko Wakongomani kama yeye vile anavyojidai. Yeye Samadari, Mwami Wemba si Mwami wa Siafu. Wakati anaposema le premier habitat c'est pour les proto-bantu wale wa Mbuti. Wakati alisema kama sisi hatukupewa chefferie. Sijui kama Wambuti wana chefferie wapi au sasa wenyeji wa Budongo. Kama amesema sisi tumetoka Rwanda, wao wametoka wapi? Sijui kama Tanganyika ndiye imewazaa, lakini Wafuliru wako karibu na Tanganyika, wako kwa milima, anawazia kwamba huko Remera ndiko kuna chefferie yao. Nikimuuliza aweze kuidentifier magroupement zenye zina existe mu territoire ya Fizi, hawezi territoire ya Uvira, hawezi akazijue. Hapa mswali aziseme katika machefferie hizi. Lakini mimi kama mzaliwa wa territoire ya Fizi, muniulize. Tuna secteur 4, tuna groupement 18. Secteur ya Tanganyika ina 5, secteur ya Mtambara ina 5 groupement, secteur ya Nganja ina 3, secteur ya Lwenge ina 5. Hivi mkiniswali ndazijibu. Lakini kwenda kwa vita M23. Ukikutana ndani ya vita vya M23.
Nani mwenye Rwanda chef de secteur kule? Nani mwenye Rwanda? Si Mubembe tu njo kwao.
Akitaka Mubembe
Fizi ni ya Wabembe na ba chef de secteur ni Wabembe. Acha kudanganya watu.
Wale Bambutu ulisema. Chefferie gani mliwapa hapa na mlikuja?
Ni Wafuliru, Wambuti ni Wafuliru. Na mwami wao ni Wafuliru.
Alisema kama kuko wa Bantu, Rwanda kuko wa Bantu, pardon les Bantu, pardon la parole. Alisema kwa Wambuti Uvira biko, Mkongo biko, Rwanda biko, Burundi biko.
Sema Wambuti wa Banyarwanda ni nani?
Hapana, Wafuliru. Ulisema Banyarwanda. Parole iko haitarudia nyuma.
Wewe, nisema Bambuti ni Wafuliru.
Sasa ulisema kama Wambuti wiko, ce n'est pas à dire que Bafuliru ndio Bambuti.
Kila kabila iko na Wambuti wao. Kila kaburi, kila kabila.
Kila nchi, no. Kila nchi, hapana kila kabila.
Kila kabila iko na Wambuti.
Kila nchi.
Alisema kwamba kila kabila ina
Nasema kila kabila mimi.
Mimi nasema
Sisemi nchi. Nasema kila kabila.
Wafuliru kama uko na Mbuti petete na uko Mbuti.
Na mwako mko Mbuti.
Hakuna Mbuti.
Mu batoto yako benye ulizala kuko barefu na kuko bafupi.
Hakuna Mumbuti. Wafupi sio Wambuti.
Na kuko biduru benye biko nabyo.
Hapana. Viduru ni kwenu, kwangu hakuna viduru.
Si mnabauaka.
Hapa hatuwauaki.
Samahani.
Mwa mnabauaka.
Hawezi kuua mtu mwenyewe ulizala.
Samahani mzee Samadari, Kauli ni yake.
Kama una viduru, kama una Wambuti, mimi kwangu hakuna. Ukisema Moise Nyarugabo amechaguliwa katika territoire ya Uvira. Na kama amechaguliwa, nimekuambia muende katika sheria.
Hakuchaguliwa, alikuwa coopté.
Mimi nasema Écoutez, monsieur.
Hakuna Mfuliru mwenye chagula Moise Nyarugabo. Tulitembea mu manani yote.
Écoutez, monsieur, écoutez, je répète encore, écoutez. Mwenye iko coopté ni mu province. Kama haujui constitution ya Kongo nikufundishe nayo. Kwa sababu umesema nikufundishe nayo.
Hakuna, ni uchaguzi ya bwizi.
Sikia.
Ilikuwa uchaguzi ya bwizi.
Province ya Sud Kivu njo kwenye kuko wa
Twende ku maseni, ku mabiro maseni niko navyo.
Ukienda kuseni tuko navyo. Tuko na sheria zenye Na biko na ba avocat.
Kwenye Moise Nyarugabo alichaguliwa.
Usikie na kuko ba avocat ba CENI. Mu province ya Sud Kivu ndo kwenye kuko ba député coopté. Mu territoire ya Uvira kuko coopté. Mwami wa Plaine huyu mwami wa Burundi.
Ku province iye.
Niko
Nilisema uchaguzi wote ulikuwa wa bwizi.
Nakwambia ku Kinshasa ku niveau national tuko na député ngapi? Tuko na député ngapi?
Samahani mkubwa.
Hauyui.
500.
Najua.
Mu niveau national ya 500 député.
Wale wa député 500 hakuna mwenye ko coopté. Mwenye ko coopté ni kuma province. Tuko na province ngapi?
Ndio.
Na député ngapi?
Ndio.
Hauyui.
Mkubwa, samahani. Mpaka pale, samahani kidogo.
Narudilia tena.
Wewe unajua ba député provincial?
Samahani kidogo, samahani.
Niambie, 30 na ngapi?
Hawayui.
Wewe ndio haujui.
National hawayui.
Wao ndio hujui. Niko kwambia ba député national ni 500.
Nataka
Ba député provincial ni bangapi?
Samahani.
Hawajui hata.
Samahani. Mpaka sasa swali ambalo
Wewe mtu unatoka kule kumilima jana.
Uko na bahati ya kupata mtu sawa mimi mwenyewe niko kuvilima.
tulikuuliza.
Juu yako ndio nimekwambia. Ujue kama hata na mabega inaikala hapa.
Kwa nini mlienda kupigana bigaragara jana?
Mpaka sasa hivi
Watu yako Bagumira walipigana bigaragara.
swali ambalo tuliuliza kuhusiana na vita.
Ndio niko nataka kuaterie. Nataka kuaterie pour que niko napanda kuelewesha Samadari mwenyewe na Buza na papasa papasa iko sawa mwenyewe anatembea mgiza.
Mimi si papasi, ambayo nakwambia ni kweli.
Nenda direct na swali.
Wakati tutashambuliwa tutapiga. Nikwambie vile. Tukishambuliwa tunapiga. Iko sawa hivi M23 kinapiga. Wewe angalia makamanda wa Wanyamulenge yuko anapiga M23. Hakuna Mfuliru iko ndani. Je répète, hakuna.
Mpando iko wapi?
Hakuna.
Mpando iko wapi?
Iko wapi sasa kwa muda huu? Piga telefoni uambie kama iko wapi.
Mpando iko Mpando iko kwenye Mpando iko kwenye.
Usinidanganye bwana mimi. Mimi natoka wapi? Natoka wapi?
Unatoka wapi? Si kwa M23 wewe. Si unatoka Uganda wewe.
Wende wakize sasa wanikamata. Kwa kusema vitu neno ya wende uniakize tu parce que kwa sheria ulisema Tshisekedi iko mu logique.
Ah, basi watakukamata ni
Moi je parle avec les gens de sécurité dans la présidence. Uambie kama ule mtu mwenye unazungumza naye ni mjanja ika nataka kubadilisha uongozi, iitisha yeye.
Unazungumza na baja wapi?
Basi ba renseignement.
Barasema ba Kenya Rwanda pana wewe unaweza kuzungumza na watu wa Tshisekedi.
Mnamo état major mimi nazungumza na kabo. Baba niko nabo wanaangalia mwenyewe anajua ukweli. Acha sasa nirudilie kwa neno ambalo umeniswali.
Samahani. Mimi nimekuswali lakini tunaona hapa sio hatukuja kubishana. Tunakuja katika maongezi.
Hatutabishana na mtu ambaye anasema kwamba amebarikiwa, lakini mimi sitamgusa.
Mimi
Amebarikiwa na mtu ambaye amembariki, sio mimi.
nimekuuliza kuhusiana na vita ya
Basi unaweza nibariki wewe. Ni Mungu ndiye
Okay,
M23 ambao
anabariki watu.
ungekuwa na bahati nikubariki.
wanatatiza usalama wa Kongo.
Toute autorité vient de Dieu. Wewe huwezi kunibariki wewe.
Ungekuwa na bahati nikubariki, lakini hauna nayo.
Wewe kama nani? Kama nani?
Kama mtu mwenye juu yako.
Juu yangu. Wako juu yangu kunini?
Nikwambia niko kuhopla tuko mumwae, uko chini.
Kunini?
Narudilia tena kwa swali hilo umeniuliza swali.
Baraka ni mambo ya juu, ya mbinguni.
Baraka zinatoka juu, hazitokake chini.
Ni mbinguni.
Zinatoka juu. Na si niko mimi unirespecte.
Toute autorité vient de Dieu. Il faut me respecter.
Niko juu yako.
Ni kuheshimiza sawa nani?
Niende kwa swali ya M23.
Kwanza uko mgeni, mimi niko Mkongomani.
M23 wakati wamefanya mkataba. Nimesema sisi hatukuwa ndani ya mkataba. Kama serikali imeamua kupiga M23, iwapige. Iwapige kwa sababu huyu msemaji wa M23 Willy Ngoma ni mzaliwa wa Bandundu.
Wilingo.
Sijui kama kule ku Bandundu kunapatikana Wanyarwanda.
Iko na simulimuuza, iko na njaa mkichwa.
Unasikia ule? Iko parmi collaborateur wa Fayulu, wewe uangalie mukoo wa Fayulu, iko parmi.
Samahani kidogo. Hapa tuongelee swala la Mnyarwanda ama nani?
Narudia kwa M23. Naendelea kwa M23 pia kwa Mnyarwanda.
Tunaongelea kuhusu mawazo yako.
Unaenda kwa M23 pia Mnyarwanda. Nasema president wa M23 Bertrand Bisimwa Mushi, msemaji wa kijeshi nani Willy Ngoma si Munyamulenge si Munyarwanda.
Simulimtumikisha?
Kama wamemtumikisha hao Wanyarwanda, iko sawa.
Siko na njala mkichwa.
Nasema hivi, njala ya kichwa iko sawa yenyewe Samadari iko nayo.
Hapana. Hapana.
Samadari
Samadari hana, Samadari haiko maskini hapana.
ika natafutisha, alishajiingiza kwa kanisa. Ika anatafutisha
Moi je ne suis pas pauvre mon frère.
gisi naye ajulikane ndani ya siasa ya Kongo.
Je suis un homme riche.
M23 kuna wanajeshi ile balidanganyika kukuchagua.
Nitajulikana, nilikuwa intendant général wa Assemblée nationale mon frère. J'ai été
Kuko mtu mwenye alikuwa peut-être ni wakati ya Emile Kadudu ni wa hapa Uvira peut-être
hapana. J'ai été intendant général de l'Assemblée nationale. Je suis reconnu politiquement.
Mawazo yako. Mawazo yako
haujulikane.
Oh,
kibinafsi.
Ungejua na garde constitutionnelle.
ushaka tumika wapi?
Unasikia? Nikwambia kama je suis le chef de poste d'encadrement administratif, nommé par l'administrateur.
Wapi? Wapi?
Mu haut plateau, mu territoire ya Uvira, mu territoire ya Fizi.
Moi, je suis intendant général de l'Assemblée nationale à Kinshasa.
Ah, hapana. Ule mwenye alikutia?
C'est là que j'ai été.
Non, hapana. Ulikuwa huissier.
J'étais Redoka.
Non, ulikuwa huissier.
J'étais Redoka wa ANR, mkomine ya Kitambo.
Non, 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 ulikuwa huissier, ulikuwa huissier mule.
Quel huissier? Je ne peux pas être huissier moi, à ma qualité.
Bon, je répète à la question. Je réponds à la question.
Mfano, samahani kidogo.
M23.
Mfano kama wewe ungekuwa ndo
Mtu wa jana unataka kukia kuvimba vimba bakoma nakujua hapa Uvira wewe.
Bana hapa na miaka 50 wewe.
Biringiro ulijulikana wapi?
mfano kama wewe ungekuwa ndo unapewa nafasi ya kuongoza jeshi, ungefanya nini katika swala hili yale ambayo tunajeuriwa na hao
Yeah. Huyu Mnyarwanda huyu kama alitokea wapi huyu?
Asante.
waasi wa?
Ningekuwa mwanajeshi, ningejua na adui ambaye nilikuwa napigana ni nani, kwani kuna wanajeshi ambao waliingia ndani ya jeshi kusudi wajitajirishe.
Wanyarwanda?
Kuna wanajeshi ambao waliingia ndani ya jeshi saa vile wa coupeur de route, wale wenyewe Samadara naongoza wa coupeur de route wa kuiba watu na vitu, wanapenda watajirike, wajulikane. Ni lazima tuwajue watu ambao wanapenda kulinda nchi na mipaka na raia na mali yake. Kisha kuwajua, najua enemy ni nani, adui ni nani. Kama adui ni Rwanda, najua namna gani ya kupigana na Rwanda. Kupigana sio kutumia silaha. Kufanya diplomasia na nchi. Mlikuwa mnaona tulikuwa na nani, tulikuwa na ambassadeur wa Rwanda alikuwa Kinshasa. Ambassadeur wa Kongo alikuwa Kigali. Wakati kulikuwa uhusiano mzuri, walikuwa wanazungumza, kila mtu anatetea nchi yake. Kwa muda huu wakati wamewakimbiza, hawajakata relation, hapana. Wanakata tu wale wa mabalozi wanarudisha, lakini mpaka hivi tungali tunapita Rwanda, watu wanapita Rwanda, wanazunguruka. Watu.
Subscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.